Katika kazi zetu, katika masomo yetu, tumuone yeye maana yuko nasi. Katika safari zetu, katika maongezi yetu, katika drama zetu, kwenye mikutanoni, tumuone yeye maana yuko nasi. Tukubali Mungu awe mwalimu wetu, aupe Ukristo wetu maana kamili. Tuwe wenye imani idhihirikayo kwa matendo, tuokoke kweli kweli, tusirudi kule Kanaani, maana Mungu wetu atukaribisha siku zote. Tutazame upya wa kila kitu katika Kristo. Tutazame upya wa kila kitu katika Kristo.
Mtakatifu Inyasi wa Loyola,
aliyeona kwamba ya dunia hayafariji,
akaruhusu Roho amwonyeshe njia.
Akaruhusu Mungu awe mwalimu wake, ndipo akaona vitu vyote vimeumbwa upya, vimeumbwa upya, naye Kristo rafiki akapata faraja ya Roho wa kweli. Nasi tumeitwa tupate uhai ulio kamili, tumuone yeye ambaye atupenda kikamilifu katika maisha yetu, katika familia zetu, katika kazi zetu, katika masomo yetu, tumuone yeye maana yuko nasi katika safari zetu, katika maongezi yetu, katika drama zetu, kwenye mikutanoni, tumuone yeye maana yuko nasi.
Katika tamaa zetu tuisikie sauti yake Mungu akinena na dhamira zetu, akivuruga mabaya na kupanda yale mema, tutambue kazi anayofanya ndani mwetu.
Tutazame upya wa kila kitu katika Kristo. Tutazame upya wa kila kitu katika Kristo.
Mtakatifu Inyasi wa Loyola,
aliyeona kwamba ya dunia hayafariji,
akaruhusu Roho amwonyeshe njia.
Akaruhusu Mungu awe mwalimu wake.
Ndipo akaona vitu vimeumbwa upya, vitu vimeumbwa upya, Kristo rafikiye akapata faraja ya Roho wa kweli. Nasi tumeitwa tupate uhai ulio kamili.
Na kikamilifu katika maisha yetu, katika familia yetu, katika kazi yetu, katika masomo yetu.